Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukaribie sote kwenye darasa letu pendwa kabisa linaloletwa na mimi Al Habiby Yahya nikiwa hapa Dar es Salaam Tanzania. Ndugu zangu, leo tutazungumza mambo muhimu sana. Katika hayo ndugu zangu, Mungu alivyotuumba sisi wanadamu ameturahisishia sana kwa kutuwekea sawa mambo yetu tuweze kuendesha sisi wenyewe. Wa khalaqa fasawa, ameumba kadhali akaweka sawa. Kuweka sawa ni vile katika sisi wapo wanafahamu kutibia wenzao, kupasua wenzao. Katika sisi wako ambao wanafahamu kuwa psychology wenza wao. Yani sisi kwa sisi tunaendeshana, tunajitibia, tunajiweka sawa, tunazikana na mambo mengine kama hayo. Sasa kuna matawi muhimu sana ambao kila mmoja wetu, matawi haya ya elimu yamewekwa, kila mmoja wetu afahamu japo kwa kiasi fulani, hata asilimia 40 ama 60, ili aweze kuishi vyema. Aweze kuishi vyema na asiweze kupata makorokwaro. Hili linakujaje? Linakuja hivi. Mfano, ili tawi la mambo ya tiba, mambo ya watu na kadhalika, mambo haya ya tiba, watu hufikiria ni uchawi au ushirikina. Na ndio maana siku zote haya mambo mtu ukizungumza tu tiba, popote ambapo uzungumza, hata iwe mtandaoni na kusiko kuwa huko mtandaoni, vile ukizungumza tu tiba tiba, watu hudhani au ufikiri kwamba ni uchawi. Wazi, watu hufikiri kwamba ni uchawi. Yani mfano uzungumzie masala ya nyota, mfano mtu anaona kama ni uchawi na wala ana haki ya kuyafahamu haya mambo mpaka limkute. Yani mtu kuona hiyo tafuta mtandaoni tayari unajua asilimia 99 hata ambao wanatusikiliza sisi wamo ndani ya shida. Wamo ndani ya shida tayari. Ni wamedhikika, ndio anaanza kutafuta mtandaoni, hivi elimu hii ikoje ya maruhani, elimu ya majini ikoje, elimu ya nyota ikoje, ndo anapata kugutuka wakati ambapo tayari yupo ndani ya shida. Lakini kimsingi ilibidi, mfano mimi nasema kuna tawi hili naweza kuliita ni katika tawi dogo, tawi la nyota. Ndugu zangu, ipe mfano kama kila mmoja wetu sisi angekuwa anafahamu hii elimu japo kwa mukhtasar, ndoa zisingekuwa zinavunjika ovyo, isipokuwa chache sana. Watu kazi zingeenda vizuri, uchumi ungezalishwa vizuri sana, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala Mola wetu katuwekea hii elimu ili kila mmoja apate kujijua na aweze kujitekeleza kwa wakati. Kwa mfano, utakaposoma hili tawi la nyota japo kwa mukhtasari, utafahamu mie ni nani na natakiwa kufanya shughuli ipi ambayo sitopoteza muda wangu bure, kwamba hii shughuli nikiifanya nitafikia malengo yangu fulani. Lakini wangapi katika sisi wanang'ang'ana na pale ambapo hawakustahiki kuwepo? Wangapi katika sisi? Ni wengi, aktharu minan nas, wengi katika watu. Wangapi katika sisi wanaoa au wameoa wale ambao hawakupaswa kuwaoa? Hona wanavyoenyeka, hona wanavyolalamika, hona wanavyochelewa, ona walivyogandishwa. Wangapi katika sisi wameolewa na wale ambao hawakuwapaswa kuwaoa? Ona wanavyochelewa, ona wanavyoteseka, ona wanavyojuta, ona wanavyojuta. Na siku zote majuto yanakuwa mjukuu yake, huna cha kufanya. Kwa hiyo lakini ni tawi dogo, lakini ukienda kuzungumza kwa mtu ambaye yuala vizuri, haumwi, ana maisha yake, ukisema habari za nyota, anaona unampelekea habari za shirki, habari za ushirikina. Yeye hakupaswa kuzijua. Haya mambo ni ya watu ambao hao wavakaniki, haya ni mambo ya hao wachoma ubani, mimi haya ni usu. Sasa siku zote tunadharau hizi elimu. Najua kila kitu kina manufaa ndugu zangu, kila kitu kina manufaa. Yaani ibakie kiwe kina manufaa mengi au manufaa machache, lakini madamu ni elimu imewekwa ina manufaa yake, ina manufaa yake. Mfano hata ukiona hizi elimu za mahesabu, mfano hizi mathematics hizi zimetokana kwenye elimu za nyota hizi hizi. Na tumezikubali, lakini tunaona faida yake. Tunaona faida yake, tumezikubali, kanuni zake tunazitumia, tunaona faida yake. Kwa nini hizi elimu tunazikataa na tunaona kwamba hazina faida? Kwa nini? Sasa Sisi katika jamii yetu tumekuwa tuna kasumba moja, yaani tunaishi ambako hatukupaswa kuishi. Kwa mfano leo mtu elimu inamwambia kwamba wewe fulani yako ni mbaya wako, au wewe kazi hii si kazi yako, huyu si mme wako, huyu si mke wako, hapo ulipokuwepo si pako. Mtu husemaje? Inshallah nitafanya dua, Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Hebu sikiliza nikwambie, hizi elimu zenyewe Mwenyezi Mungu kwa hata mimi naamini elimu zote zimewekwa na Mungu, mpaka hiyo ya uchawi. Kasomeni historia ya uchawi, ulikujaje uchawi? Mungu tukauleta uchawi, na moja ya hekima zake kutufanyia mtihani, si waja wake, kututihani, kutuona yupi katika sisi atakuwa ni mwenye kusubiri. Wabashirhum sabirin, wabashirieni hawa ambao watakuwa ni wenye kufanya subra. Inna Allaha ma'a sabirin, wale ambao wenye kufanya subra wapo pamoja na Mungu. Na siku zote subira ina muhali, lakini ina malipo, na moja ya malipo ya kuwa na subira, as-sabr, ni mtu kuingizwa katika neema za Mwenyezi Mungu, nayo ni pepo ya Firdaus, pepo ya juu kabisa, pepo ya mitume. Kwa hiyo mtu ukimwambia hapo hapakufai, usema mimi nitafanya tu dua, nitakaa nitafanya hivi na hivi. Haya yapo, waweza muomba Mungu na akakutia katika uchawi. Kwani wewe mpaka umelogwa wewe ni muovu? Kwamba ni muovu? Sawa, hakuna mwanadamu asiyekuwa muovu. Wataka useme wewe ndio umetenda sana dhambi. Hivi uone hawa wakiiba mabilioni na kuua watu na kuzini wanawake wa watu, hujawahi ona hawa wakifanya hivi, wakiua, wakitapeli watu, wakipola madaraka? Hao na wewe nani ambaye ni dhalimu zaidi? Si wao? Mbona wao wanaishi vizuri? Mimi na wewe mbona tuishi vibaya? Kwa hiyo kupata mtu majanga haihusiani ishi na kwamba wewe ni mcha Mungu sana, unamcha sana Mungu au msomi sana. Kama zilivyokuwa fadhila za Allah zinampata amtakaye, na hata mitihani yake pia humpata yule ambaye Allah yeye anamtaka mitihani yake impate. Hasa iko hivi, tunachojaribu sie kutengeneza ni sawasawa na wewe unachukua simba unamweka kwenye banda moja na mbuzi, alafu unasema hawa mimi nitawafanyia suruhu wapatane. Wanaweza kapatana kwa muda ule kwa sababu mmekula kalamu, simba ashashiba amekula nyama. Uwezo ukawapatanisha, lakini sidhani kama itafika asubuhi yule simba hajamlalua. Kwa sababu gani? Simba kumlalua yule mbuzi ni katika maumbile yake. Ni katika maumbile yake. Hauwezi mbadilisha. Huwezi. Na ndio wewe unaambiwa hii kazi si yako, wang'ang'ania kuifanya. Mme si wako huyo, mke si wako huyo. Wamng'ang'ania kumuoa, wamng'ang'ania kukaa naye. Jamani, yale si maumbile yako. Waweka, wataka kufanya suruhu kati ya mbuzi na majani, unawafanyia suruhu kwamba jamani, mkae tu kwa amani, lazima mmoja atatafunwa hapa, ataliwa mmoja. Na vile vile kama ilivyokuwa wataka kuwaweka chumba kimoja dada na kaka ambao wamevunja ungo wamepevuka, watafuta matatizo. Yani uje ulaumu kwamba wale kwa nini ulifanya vile, wale washenzi. Yani kuna vitu vingine jamani, subhanallah, ni maumbile yako hivyo tu. Hata angewekwa na mama yake mzazi, ni maumbile yako hivyo tu, ni maumbile ambavyo, na wala hakuna makosa. Hakuna makosa mbuzi kumla nani, hamna makosa mbuzi kuyala majani, hakuna makosa simba kumla ng'ombe, hakuna makosa simba kumla nini, kumla nani, pundamilia. Ndio maumbile yake vile yataka. Isipokuwa wewe utakuwa ni mtu wa ajabu sana kama utashangaa eti kuona kwamba jamani, hivi kweli mbuzi ameliwa na simba? Ulitaka majani yaliwe na simba? Hilo ndo la kushangaa haswa. Hilo ndilo la kushangaa. Lakini leo yale mambo ya kushangaa watu tunaleta ujuaji. Mambo ya kushangaa, mtu yule akimwona simba yuala majani anajifanya anajua, anasema hizo ni dawa, huyu simba anaumwa ndio maana anakula. Lakini akisikia bwana pana simba kavamia sehemu kala ng'ombe, yuwashuka nini? Na ndio maumbile yake. Nafahamu kwamba lazima binadamu wamefanya uzembe kwa sababu wao ndio wenye utashi kuweka pale wanyama na kadhalika. Na kadhalika. Kwa hiyo wasema wewe nyota yako haipaswi ufanye biashara hii, au haikupaswa wewe ufanye shughuli hii, kazi hii, ujishughulishe na jambo hili hapa hili. Wewe wang'ang'ania, wasema mimi nitafanya hivyo hivyo. Unaling'ang'ania wafanya hivyo hivyo. Alafu usifuzu Ukafeli, ukadondoka, ukaanguka, alafu walaumu kwamba mimi maisha magumu, maisha mimi sielewi, atakuwa kaniroga nani? Yaani umejiroga mwenyewe. Chunguza tu, ulioana naye ni wa sawa, hiyo shughuli unayoifanya ni ya sawa. Na watu kwa kusikiza hawajambo, kwa kusikiza hawajambo. Kwenye kuchukua hatua, wangapi wameweza kutusikiza si? Miaka mingapi, miezi mingapi? Haya, umechukua hatua gani? Hipi baada ya kuwa ushajua? Hal yastawi alladhina ya'lamun, hivyo watakuwa sawa wale wenye kujua na wale ambao hawajui? Wewe kujua kwako umechukua hatua gani? Au yatosha? Jana nilitembelewa na wanafunzi wangu fulani wa kike, nimezungumza nao kwa muda wa masaa mawili matatu. Wamenitembelea, ananiambiaje mmoja, ananiambia Al Habiby, mimi natarajia kufanya mtihani wangu siku mbili hizi na mchumba nimempata, lakini nataka nije sijui nimchunguze na kadhalika. Ni wanafunzi wangu nimewafundisha Qur'an, lakini pia na mambo mengine ya saikolojia na vitu vingine kama hivyo. Mimi nikawaambia wanangu, sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Wanangu kama wanafunzi, lakini siwezi kuwazaa. Sikilizeni niwaambieni kitu kimoja. Kila kitu kinakwenda kwa kuchukua hatua. Mfano, uweze kusema mimi natamani siku moja walimu wangu wafunguke, nikae vizuri, niishi kiroho. Uchukue hatua zozote, upo tu wewe unaongea ongea kila siku, unaongea ongea. Mambo hayawezi kufanikiwa hivyo. Unakaa na watu wale wale, unalala na watu wale wale, unaamka na watu wale wale, kauli zako zile zile. Yaani uko tayari, ya akhi, hizo ni tamaa. Wewe siwezi kukutofautisha na mtu mwenye tamaa, una tamaa tu. Lakini mtu mwenye malengo, mtu mwenye dream, hata kwambia natamani mie kuoa, lakini utaona anahangaika, mara kesho kanunua kitanda, anapambana huko, mara kanunua kibubu, anaweka 1000 1000 buku buku, anazihifadhi. Unasema huyu kweli yuataka kuzihafidhi ndoto zake na ziweze kufanikiwa biizni Maula Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mifumo hii tunaishi tunadharau. Yaani jamani, elimu zote Mungu katuwekea ziko wazi. Wewe tu utaki kwamba mimi nimeamua kupita huku. Anaambiwa kazi hiyo haikufai, si yako. Kutoka sasa kwenye hiyo kazi. Maneno mengi nimesikia, unajua hatoki miaka hizo katika. Na mtu huyo huyo yuwasikiliza ushauri wa wataalam, yuwasikiliza maneno ya wenye kujua, hachukui hatua. Lakini watu wa design hii sasa kwa kulalamika. Kwa kulalamika. Mimi ninavyoona, sijui lakini na ndivyo ilivyo, tuseme tu ninavyoona, mtu akipitia sana kwenye mtikisiko wowote, na hata ukiangalia kisayansi iko hivi, wote ule wa kurogwa, hata akili zake huwa zina nini kidogo, huwa zinatikisika nazo. Utamwona mtu anakujia hata mtandaoni tu, kwa wapi, WhatsApp, kumradhi, WhatsApp nini, WhatsApp, yuwakujia yuwaeleza kwamba bana, mimi kaza wa kaza na matatizo 1 2 3. Lazima umsikitikie mwanadamu mwenzio, lakini pia unamshauri kwamba ndugu yangu, hapo ulipokuwepo toka, labda fanya hivi na hivi na hivi, fanya 1 2 3. Anakupitikia sawa, ndugu yangu, nitafanyia kazi. Afanyii kazi hata moja, lakini utakaa baada ya wiki mbili na kulalamikia tena, ndugu yangu, mimi bado zile shida zinanipata. Alafu utalalamika, mimi sio nataja kukujibu, nikujibu nini sasa? Aya sawa, zile shida bado zinakupata, yale nilokuambia uliyafanyia kazi, ile sehemu uliondoka, yule mtu ulimfanya hivi, ulifanya hivi. Ah, sikufanya, ndo hivyo hivyo tu, ndo hivyo hivyo naendelea. Hasa unamlalamikia nani ya? Mimi sijui, yani nakusaidieje? Yaani mtu akwambia mimi hapa nilipokuwa naungua na kwenye kitu kinaniunguza au kuna mwiba unanichoma nimeukalia. Basi simama hapo. Na ukisimama kanunua dawa fulani utumie. Haya, umempotezea huko na shughuli nyingine. Unakaa baada ya masaa mawili anakupiga tena mgongoni, wewe naumia sana, naumia, naumia sana. Kwa nini usimame sasa? Ah, hivyo hivyo nitasimama. Alafu analalamika. Sasa unajiuliza, sisi nani katuloga? Wanatufungia baki milango ya tiba. Tunachukua hatua gani katika hizi masala ambazo ziko? Subhanallah. Hatuchukui hatua zozote.